Kuwa na dada zetu katika Kristo ambao wameamua kuweza kubatizwa, na tunaye dada Neema hapa, lakini tunaye dada Stella hapa ambao wamefanya hayo maamuzi, na leo tunaenda kuifanya huduma hii, na tunawashukuru sana wale watu walio karibu na hawa wapendwa ambao wameweza kufanya jitihada zote za kuwasaidia. Natambua uwepo wa mama yake Neema. Mungu akubariki sana dada, asifiwe, na bibi yake mama Mtaki. Mungu awabariki sana. Hili ni tukio la pekee sana katika hii familia. Lakini pia dada Stella nadhani ni anatoka katika familia ya mama Lomai hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hizi familia na wote ambao mmehusika kwa namna moja ama nyingine kuwasaidia hawa wapendwa waweze kufikia hii hatua ambayo wameifikia. Kwa hiyo nawakaribisheni katika tukio hili na Mungu awabariki mnapokwenda kulishuhudia. Na ikiwa kuna yeyote ambaye yuko hapa ambaye hajafanya maamuzi ya kubatizwa, basi unaposhuhudia tukio hili, na wewe unaweza ukafanya maamuzi, na mchungaji yuko hapa, mashemasi wako hapa, wazee wa kanisa wako hapa, tunaweza tukakubatiza pia. Karibuni tunapokwenda katika tukio hili. Tukuja. Simama ugeukie hivi. Ukaweka mkono wako. My sister Neema, because of your professional faith in Christ Jesus as your Savior and your desire to live a new life in Him, I now baptize you in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pole pole. Funike. Pole pole. Dhambi zangu kuu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu siku kuu, siku kuu. Basi usiogope. Kitu mara moja kwa Stella. Dada Stella, kwa sababu ya kuikiri imani yako katika Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwa sababu ya nia yako ya kuishi maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, leo nakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Weka huu mkono. Okay. Kama unaziba pua. Haya, taratibu taratibu. Hongera, hongera.
Kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu sikukuu ya kuoshwa dhambi zangu kuu. Basi ubatizo wetu umefikia hapo, na kama unavyoweza kuona bado maji kabisa yapo ya kutosha, ya kutosha kabisa. Na je, kati yetu hapa kuna mtu ambaye anatamani na yeye aweze kubatizwa? Hujawahi kubatizwa au ulibatizwa ukaiacha imani, lakini unatamani ubatizwe? Hebu nyosha mkono wako kama uko hapa kati yetu. Inaweza isiwe hata ni siku ya leo, lakini unatamani siku moja uweze kubatizwa, hata watoto mlioko hapa. Je, yuko anayetamani kubatizwa siku moja? Asante sana. Basi Mungu awabariki sana. Huu ubatizo ambao Mungu aliagiza tubatizwe ni kama hivi ambavyo tumeshuhudia, na hata sisi ambao tulikwisha kubatizwa zamani ikawe ni kitu cha pekee kwetu kujikumbusha ile siku tulivyobatizwa, ile furaha tuliyokuwa nayo, ile shauku tuliyokuwa nayo kwa Kristo, na tuombe Bwana akaendelee kutubatiza tena na ile shauku ikaweze kuamka tena ndani yetu, kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni. Basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, tunakushukuru kwa ajili ya wapendwa wetu Neema pamoja na Stella ambao leo wameutangazia ulimwengu ya kwamba wamekuwa viumbe wapya. Tunakusihi Bwana kwa ajili ya wema wako na kwa ajili ya neema yako, endelea kuwatunza katika safari hii mpaka utakaporejea. Lakini tunaomba kwa ajili yetu sote ambao tulikwisha kubatizwa, ukaendelea kutubatiza kwa Roho yako Mtakatifu. Hata wale ambao bado hawajabatizwa na bado wako katika kufanya maamuzi, tunaomba uwasaidie wakafanye maamuzi sahihi ili wakawe tayari kwa ajili ya ufalme wako. Asante Bwana kwa kuwa umesikia maombi haya na utatubariki sote. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Asi, asanteni. Pastor, karibu.